Lakini aina ya pili niliyofundishwa kumchekesha mtu, kuna wale watu wanakuja kwenye event kama hizi, anafikiria marejesho nyumbani. Sasa mtu kama huyu pia kuna njia yake ya kumchekesha. Watu kama hao tunatumiaga njia mbadala kama hizi. Siku tumepika ugali maharage, hanaga shida, anatoka vizuri. Munga mwanangu, njoo babangu, njoo. Ananishika na mkono, njoo kijana wangu, twende ukale. Lakini siku baba ameleta kuku, huwa hamnaga maneno mengi, anatoka tu mtu getini. We Munga, shauri yako. Watu wa mama wakishua, you can tell kwamba hana matatizo kwenye ndoa yake, hata kwa jinsi atakavyokuitikia. Unaweza kumfuata mama wakishua na amegombana na mume wake very bad, lakini ukamfuata ukamuuliza, mama samahani, mume wako yupo? Akakujibu, ah, ameenda kuoga. Kwetu Uswazi, mdada amegombana na mume wake, kitu cha kawaida tu. Mfuate muulize, mume wako yupo? Dada samahani, mume wako yupo? Mume shida.